Video hii ya Paula pamoja na binti yake Amara ama mtoto wake Amara imeleta hisia nyingi sana kwa mashabiki. Kuna wengi sana ambao wamependa, kuna wengine ambao wameponda. Unafahamu katika maisha hauwezi ukamfurahisha kila mtu. Kwa hiyo kama unafanya jambo fanya tu, kama utapenda kuexpose expose, kama utaamua kumute mute, lakini hauwezi ukamfurahisha kila mtu hata kama jambo likiwa zuri kiasi gani. Kipindi kile watu walikuwa wanamwambia sana Paula ni mtu ambaye anadeka licha ya utu uzima wake, lakini kuna namna anadeka sana kwa mama yake na mama yake pia amemdekeza, na ndio maana amekuwa na maisha hayo ama lifestyle hiyo ya kufanana na mama yake kwenye kila kitu, kuanzia mavazi, kuanzia tabia, mpaka wengine wakawa wanajiuliza hivi Paula kweli anapika huyo? Maana hata mama yake mwenyewe hatuoni kazi ambayo anaifanya, lakini tunamuona anaishi. Hatuoni hata biashara kama wenzao wanavyopambana nazo na tunaziona wanaposti, lakini tunaona anaishi. Hata Paula kuna kipindi pia alikuwa anapitia hivyo kwamba Paula alikuwa hasomi, aliacha chuo kule wapi Dubai, lakini baadaye tukamwona akaendelea kuishi, akawa na duka kubwa lile ambalo la nguo la sasa, tukaambiwa kwamba amefunguliwa na nani sijui na nani, mara na mpenzi wa Paula, mara sijui nini kimepanda kimeshuka, maneno yakawa ni mengi kweli kweli. Sasa je, tabia za Paula ndizo ambazo atazirithisha kwa mtoto wake? Anyway, swali langu sio hilo, ila tu ni kuhusiana na haka ka video kazuri katamu kweli kweli ambako kikatazama hata wewe mwenyewe kama ni mwanamke unajikuta unatamani na yeye kupata mtoto ili uweze kupata wasaa wa kucheza cheza naye kama hivi. Unajua mtoto ni baraka. La licha ya mtoto kuwa ni baraka, kuna namna fulani hivi mtoto huwa anakuliwaza sana. Unajikuta kama uko na rafiki yako hapo nyumbani, unajikuta upo kama ndugu na ndugu yako hapo nyumbani, unajikuta upo kama na shoga yako. Kwa unajikuta unaongea naye kabisa hata kama haelewi, lakini kuna namna yani unakuwa unafarijika ukiwa na mtoto wako ndani. Kwa hiyo hata Paula vile vile watu mara baada ya kuiona hii video kuna namna wamereact, lakini ndipo ambapo tunaendelea kuona muonekano wa huyu mtoto siku hadi siku anazidi kukua kwa kweli. Ukiona mtoto anacheza na wewe mama yake kwa namna hiyo ama anacheza na wewe kwa hivyo, basi jua kwamba katoto kako kanachangamka, katoto kako kamekua. Kwa hiyo hata wewe mama una feel proud kuona kwamba da, kweli nimekuza, kweli mtoto wangu anaweza akakaa na kucheza na mimi kiasi hiki. Mtoto Paula jamani ana miezi 5 kwa sasa, kwa hiyo kama kukaa chini tayari ameshaanza kukaa. Yesema tu ndo hivyo, kiuno bado akijakaza kaza, kwa sababu tunaelewa miezi 5 6 huko ndo mambo haya ya kukaa kaa yanaanza anza, miezi 9 mtu ndo anaanza kutambaa tambaa nini, mpaka miezi 12 mtoto kashaanza kukimbia kimbia, kutembea tembea. Kwa hiyo ndivyo ambavyo huwa inakuaga. Kwa hiyo kwa mtoto wa Paula kuna namna stage fulani anazozipitia, unaona kabisa mama amefanya kazi kubwa, lakini pia mtoto anakuwa vizuri katika ile namna kwamba unajua kuna mwingine akipitisha miezi kwamba hii miezi mbona ndo angetakiwa atambae afu atambai, na watu wanaona kabisa hapa kuna shida. Ndo wale wengine wanasema kubemenda sijui nini, lakini hii video hapa inaonyesha Paula pamoja na mtoto wake akiwa anacheza na mtoto wake, anamshikashika mdomo nini. Kaka toto jamani kamefanana na baba. Rangi amechukua kwa Marioo kabisa. Na kuna siku Marioo aliweza kumposti tukaona kichwa chake, watu wakasema kweli hapa haujapigwa baba. Tunaona kabisa komwe lako, tunaona nywele zako, tunaona kabisa sura yako, maana sura za kina Paula kuna namna zimekaa. Lakini kwa upande mwingine bibi ambaye ni Kajala anamuita twin, huyu Amara anamuita twin, yani kwamba ni pacha wake. Sasa hatuelewi kwamba huyu mtoto ameenda kwa nani, kwa bibi ambaye ni Kajala ama kwa mama ambaye ni Paula ama kwa baba ambaye ni Marioo. Lakini ukijaribu kutazama hii video hapa unaona kabisa kwamba vikono vya mtoto wa Amara ni vyeusi. Kwa hiyo kwa rangi tu hapa Paula hana chao, Kajala hana chake. Tunafahamu rangi ya hawa wawili wako na rangi fulani hivi ambayo yani ni nyeupe, yani ni weupe at all, kwa sababu Kajala ni mweupe, lakini pia ukiangalia kwa P-Funk ni mweupe. Kwa hiyo hata Paula ana karangi fulani hivi keupe keupe, lakini mtoto hivi tu kwa udogo huu unaona kabisa karangi keusi hapo hapo. Akikua huko akianza kupigwa na jua, sasa utaona kabisa huyo hapa Marioo. So far kaka video watu wengi sana wamekapenda na yani ni wamekapenda na wanaanza kumwambia Paula sasa aache kudeka kwa sababu na yeye pia mtoto wake anamdekea. Kwa hiyo yani kwamba unajikuta wewe unalea alafu wewe pia unalelewa. Kwa hiyo ni maisha fulani hivi ambayo Paula pengine watu wengi sana walifikiria kwamba yatakuwa magumu sana, lakini katika hii hali inabidi Paula ajitambue kabisa kwamba tayari ameshakuwa mtu Mzima analea. Kwa hiyo kuna labda aache kudeka kwa sababu yuko na yeye ambaye anamdekea, yani mtoto wake bado anahitaji kupata muda na yeye. Ndio maana kuna kipindi hapa watu walikuwa hawamuelewi kabisa Paula kwa sababu huyu mtoto muda mwingi alikuwa na bibi ambaye ni Kajala. Kwa hiyo akasema kwa Paula anaswapuka huko, yuko busy na iPhone, alafu mtoto wake analelewa na bibi, hatoamini. Lakini katika harakati za kusaidiana, unajua unapokuwa na mama karibu, mama tayari ameruka viunzi vingi, ana experience ya kutosha. Kwa hiyo wale ambao wakiwa wazazi afu wanakuwa karibu na mama, kuna namna huwa wanajifeel. Kuna mwingine akijifungua tu anatamani awe karibu na mama kwa sababu wazazi huwa wanasaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea by the way, na huu ndio muonekano wa sasa wa Paula pamoja na mtoto wake. Je, aendelee kudeka Paula kwa mama yake Kajala ama mwache sasa Amara ndo aanze kumdekea yeye? Kwa hiyo watu wengi sana hapa wameweza kucomment, yes, wameweza kucomment kama huyu hapa anasema alafu kakikabiliana na jua la daa hako ni keusi kama mimi, hako ni kafupi. Yani kwamba wanasema ni haba tu mtoto bado hajapambana ama hajakabiliana na lile jua la daa, jua la utosi fulani hivi. Kwa hiyo mtoto huyu ni dhahiri kabisa kwamba ni mweusi, unaona. Lakini mwingine hapa alicomment akasema bora yeye kaonekana muhuni ila kajizalia zake kitoto chake kuliko wengi watoto wengine kutwa kuitwa watakatifu afu ndo kila siku wanatoa mimba. Mwenyezi Mungu amkuzie binti yake. Yani kwamba hapa kwa hiki kitendo alichokifanya Paula, licha kwamba wengi walimtafsiri vibaya kwamba amekuwa ni mtu yani amejiachia haraka sana, eti kwa Marioo watu wanaona kama amejiachia. Lakini Marioo alituambia kwamba walipanga kuzaa. Yes, walipanga kupata mtoto na ndio maana wamekuwa mara sio mtu ambaye amekuja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo anasema bora yeye alionekana muhuni lakini kajizalia zake kitoto chake. Na uhuni sio sababu ya kuzaa Paula. Ni makubaliano. Unajua unapoingia kwenye mahusiano na mtu kama mna mipango yenu mnaweza mkapanga kwamba okay tunazaa sawa, lakini hilo jambo la kutafsiriwa muhuni labda tu ni kwa sababu ndio hivyo amezaa kabla ya ndoa. Lakini ni watu ambao walikuwa wamedhamiria kupata mtoto na ndio maana amezaliwa. Sasa mlitaka Paula atoe mimba ama mlitaka afanye nini? Unaelewa? Kwa hiyo wanasema bora yeye ambaye yani watu walimtafsiri hivyo lakini kajizalia kabinti kake yako hapo kuliko wengine kujifanya watakatifu kumbe ndio wachafu zaidi. Kazi yao ni kuaboti tu ama ni kutoa toa. Mwingine alicomment akasema da, lakini huyo alicomment hapa akasema kwamba sisi sote na Kajala ni mabibi. Lakini mwingine alicomment hapa akasema tudole twa baba yake tufupi, yani kwamba vidole vya huyo mtoto ni vya baba yake pure kwa sababu ni vifupi vifupi fulani hivi, yani babake ana vidole vifupi, kwa hiyo ni Marioo. Mwingine akasema kwamba Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, unasema mikono tu mtoto kafata rangi yako. Mwingine alicomment akasema hapa mbona Paula? Lakini mwingine akasema kupunguzeni kujichubua jamani, ona sasa mnazaa vitoto vyeusi msivyofanana navyo. Kwa hapa ni kama amepiga hivi kijembe kwa Paula, anamwambia kwamba hebu punguzaga kujichubua. Kwa anamuona kama Paula kajichubua na mtoto ametoka mweusi. Unajua kama ukijichubua kama ulikuwa ni mweusi, mtoto hatatoka na rangi yako hiyo uliyojichubua, anatoka kwa asili kabisa ule weusi ndio mtoto anakichukua kile kitu. Lakini Paula na weupe wake jamani, Paula sio mweusi. Paula sio mweusi, ni mweupe kwa sababu Kajala ni mweupe, lakini pia hata ukija kwa upande wa baba yake ambaye ni P Funk ni mweupe. Weusi ama hiyo rangi ya mtoto amechukulia kwa baba. Yes, amechukulia kwa baba ambaye ni Marioo, lakini si kwamba ati Paula ni mtu ambaye anajichubua whatever. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.